Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Morning. Nguvu ya ushindi katika kufanya kazi na kumtumaini Mungu. Leo nataka kusema na wewe kwa habari ya nguvu ya ushindi katika kumpenda Mungu na kufanya kazi. Je, unamtegemea nani katika kazi ya mikono yako? Unamtegemea nani? Nataka kuanzia leo unaposikia kipindi hiki asubuhi ya leo, ishi kwa kumtegemea Mungu. Mtu yeyote anayemtegemea Mungu hafi kifo cha mapema. Mtu yeyote anayemtegemea Mungu hapotezi fedha kabla Mungu hajaongea na yeye, hata kwa ndoto, hata kwa kutuma watu. Kuna ile sensitivity ya ndani ya rohoni ambayo mtu Mungu amemwekea kila mtu. Wewe unayetazama kipindi hiki asubuhi ya leo, ninapotamkia siku yako asubuhi ya leo, nataka nijue ya kwamba Mungu akiwa ngome yako, akiwa msaada wako, ni sio rahisi kupoteza watu, kupoteza fedha, kupoteza amani. Ebu chagua kukaa upande wa Mungu na kumtegemea ili uweze kuona kibali na upendeleo kwenye kazi ya mikono yako. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 27, Bwana ni ngome yangu na nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Watenda mabaya wajaponikaribia wanile nyama yangu, na watesi wangu na adui zangu walijikaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hilo, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Mungu akubariki wewe ambaye unatazama kipindi hiki asubuhi ya leo. Tambua ya kwamba Mzaburi anasema Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Nazungumza na mtu ambaye unaogopa wanadamu wanaokudai, unaogopa wanadamu walioahidi watakusaidia, unaogopa wanadamu wanaotaka uache njia sahihi ya kupata mafanikio, ufuate kawaida ya ulimwengu na ufuate njia ambazo hazirudishi utukufu kwa Mungu. Usifuate njia ambazo hazirudishi utukufu wa Mungu katika kujipatia baraka za kimwili. Usifuate njia ambazo hazirudishi utukufu na Mungu katika kujipatia afya, katika kujipatia utukufu wa dunia hii. Biblia inasema itamfaidia mtu nini kupata vitu vyote vya ulimwengu huu na akaipoteza nafsi yake? Mungu anakutegemea wewe unayetazama kipindi hiki asubuhi ya leo. Mungu anakuwazia mema wewe ambaye unatazama kipindi hiki asubuhi ya leo. Unapomtegemea Mungu, unavuta neema ya Mungu katika maisha yako. Unapomtegemea Mungu, hauwezi kuaibika, hauwezi kuingia katika hasara ambayo hujaitarajia. Unapomtegemea Mungu, kuna watu katika Biblia walimtegemea Mungu na wakabarikiwa, akiwemo baba yetu Abraham. Alimtegemea Mungu pamoja na kwamba hakuwa na mtoto kwa muda mrefu, aliamini siku moja Mungu atafanya. Bwana amenituma katika studio hizi asubuhi ya leo, napotamkia asubuhi yako nikwambie, aachilia Mungu awe ngome yako, awe mtetezi wako katika hayo maumivu, katika hiyo umaskini, katika hiyo safari ambayo unatarajia kusafiri nje ya nchi, katika hayo mapambano ya imani ulio nayo. Bwana anataka umpe nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokubali yeye kumpa nafasi ya kwanza, atakusaidia. Ili Bwana awe ngome yako, uwe ni mtu ambaye unasamehe. Yeye mwenyewe Yesu alitusamehe sisi bure. Kumbuka mimi na wewe tumestahilishwa kupitia njia za kibinadamu, utamwangalia yeye peke yako. Mungu anaweza kukusaidia kufanya kazi, ukala kwa neema, ukasafiri kwa neema, ukalala kwa neema. Yeye alishatushindia. Ni Bwana katika maisha yetu. Hebu mfanye awe ngome yako, hebu mfanye awe tegemeo lako katika dhehebu lako unaloabudu wewe. Asubuhi ya leo unapoenda kutamkia asubuhi yako, naomba Mungu akusaidie upokee ujasiri. Unajua tuna neema. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania 4:16, tuna neema ya kukikaribia kiti cha rehema Na ujasiri ili tupate nguvu. Kama unamhitaji Mungu na unajua yeye ni tegemeo lako, kaa zaidi katika maombi ya rehema, kusamehe wengine, kutoa vinyongo na visasi ndani yako. Unapoamka asubuhi kutamkia siku yako leo, unapokutamkia, toa visasi, toa maumivu, toa vinyongo. Yesu aliambiwa maneno mengi mabaya, lakini alisamehe. Na wewe samehe. Unaona nini katika maisha yako? Jifunze neno la Mungu. Ishi neno la Mungu. Sikiliza neno la Mungu. Sikiliza pia watumishi wa Mungu. Sikiliza pia nyimbo zinazorudisha utukufu kwa Mungu, na utaziona baraka za Mungu, na utaona neema ya Mungu. Ukimpa Mungu awe mtetezi wako, hatokuacha. Maandiko yanasema, Mzaburi akasema, yeye ni nuru ya wokovu wangu, nimuogope nani? Una hofu ya nini? Tambua Mungu anaweza. Una mashaka ya nini? Tambua Mungu anatosha. Tambua yeye ndiye aliyekusaidia jana, anaweza kukusaidia hata leo, anaweza kukusaidia hata wiki hii, anaweza kukusaidia. Maandiko yanasema watenda mabaya wajaponikaribia. Watenda mabaya wamekaribia biashara yako, ndoa yako, huduma yako, elimu yako, lakini kwa sababu utaanza kuweka tumaini lako kwa Mungu, kila kitu kitaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mzaburi anasema tena, hata jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kiasi cha kufisha. Unawaza nini juu ya Bwana? Nahumu 1:9 akawaambia, mnawaza nini juu ya Bwana? Hamjui ya kwamba Bwana atakomesha kabisa mateso? Nami niko hapa asubuhi ya leo kusema kwamba Mungu unayemtumikia atakomesha mateso yanayoendelea katika familia yako, katika kazi yako, katika uchumi wako. Anaweza, ana nguvu. Nimelishuhudia jina lake likitenda maajabu. Wewe amini tu. Unapotamkia asubuhi yako, unapotoka, amini yeye ndiye ngome peke yake, na umtamani katika maisha yako, akupe neema mpya, maana inawezekana bado kuendelea. Nina uhakika nimeongea na mtu, na nina uhakika wewe ambaye umechagua kumtegemea Mungu utaheshimu wengine, utasaidia wengine, utafanya kazi kwa bidii. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.